Yes, mambo vipi? ABDULAZACK HAMZA, beki katili wa Simba, kwenye mechi ya Simba Day amefunga na uwezo mkubwa ambao kauonesha uwanjani. Kiukweli ABDULAZACK HAMZA ameanza kubadilika, na hiki ndio kitu ambacho mimi naamini washabiki wa mpira, ukiacha wa Simba, hata wale ambao sio Simba sio Yanga, wanatamani waone wachezaji wa Kitanzania wakicheza kwenye ubora wa hali ya juu, kwa sababu baadaye waje kuisaidia taifa lao. Kiukweli nimeanza kufurahishwa na ABDULAZACK HAMZA, nimeanza kuona improvement ambayo kama ataendelea nayo hii, ABDULAZACK HAMZA atakuja kuwa beki nambari 1 hapa Tanzania. Msimu uliopita tatizo kubwa la ABDULAZACK HAMZA lilikuwa kwenye spidi, control nayo, uwezo wa control nao, uwezo wa kufanya decision zote anao mkubwa, lakini kitu kinachomkosi ni spidi, na kama hauna spidi utaonekana uwezo wako mdogo, hata kama unaweza kiasi gani, kwa sababu kuna movement ambazo zitahitaji za spidi, uwai mpira kwa haraka unaukosa, ndipo unapoonekana mbovu. Sasa nimeona mechi na Gor Mahia amecheza kati, ameonyesha spidi mpaka ameenda kushambulia na kufunga goli. Amerudi beki namba 5, amewapush mabeki wenzake twende mbele. Improvement hizi zinahitajika ziwe zaidi ya hapa, kwa sababu ABDULAZACK HAMZA kila kitu anacho, kilichokuwa kinamkosa ni spidi. Na naweza kuamini kwa nini alikuwa hana spidi msimu uliopita, kwa sababu kwanza alikuwa namba ya kutosha huko alikotoka kabla ya kuingia Simba alikuwa hana. Sasa kurudi Simba inabidi alikave mdogo mdogo. Kwa maana msimu huu ndio uwezo wake utaonekana kwa kiasi kikubwa. Kiukweli hakiendelea hivi atakuwa tegemezi kubwa sana. Akiendelea hivi spidi yake ikiwa hivi hivi, tuseme ataisave sana, kutokana tayari kashaonesha kwamba ni mtu wa aina gani, tayari kashaonesha kwamba ana uwezo wa aina gani. Kwa maana hiyo kitu ambacho sasa hivi anachotakiwa kutakiwa, mazoezi yazidi kuongeza spidi, mazoezi ya kukimbia, mazoezi ya yani hayo ni mazoezi sasa hivi ni mazoezi ya kukimbia yawe mengi. ABDULAZACK HAMZA aitafute ile spidi basi, kwa sababu ukuta utakuwa Rushine De Reuck, utakuwa yeye. Ukuta utakuwa Rushine De Reuck, atakuwa ABDULAZACK HAMZA. Basi shughuli imeisha, Simba utafanikiwa. Lakini kinachotakiwa sasa, ABDULAZACK HAMZA, ile spirit uliyoionyesha kwenye Simba Day endelea nayo, push. Huu ndio ugali wake. Apush. Akipush zaidi atakuwa moja ya mtu ambaye kitasa sana, kwa sababu kitu ambacho kina mkosti ni hiko. Kama hiko kashaanza kukifanyia kazi, kipi kitamchemsha? Kipi kitamshindwa? Kwa maana hiyo, kijana wetu, Mtanzania mwenzetu, endelea na spidi hiyo hiyo. ABDULAZACK HAMZA atafika mbali sana, atafika mbali sana. Namuona kabisa, namuona kijana ambaye atafika mbali. Aendelee ukaza, serious, atafika mbali. Aendelee ukaza hivyo hivyo.